Commissioning of the Mombasa Commuter Rail is more than a local convenience. It is a symbol of our past, a solution for our present, and a promise for the future. With this service, Kilometer Zero once again becomes the epicenter of Kenya's journey, not just the starting point of our history, but the launchpad of our modern economic destiny. Today, Kilometer Zero once again makes history as the place where modern Kenya's transport revolution begins again. For the first time since the commissioning of the SGR in 2017, passengers can start their journey in Mombasa town itself, seamlessly connecting to the Madaraka Express and beyond. The rehabilitation of the 13.8 kilometer meter gauge railway from Kilometer Zero to Miritini, together with the construction of the 2.8 kilometer link to the SGR, has finally closed a gap that separated the city of Mombasa and rail. Today, that gap is closed forever. This link matters because it provides the much needed first and last mile connection for commuters, visitors, and tourists. With a daily capacity of up to 5,000 passengers, it will ease pressure on roads and enhance the commuting experience while making the Madaraka Express more accessible and convenient for all. Distinguished guests, efficient, safe, and sustainable transport is the backbone of a strong economy. By shifting more passengers from road to rail, we lower maintenance costs, cut emissions, and make our transport safer. We also strengthen Mombasa's position as a hub for trade and tourism, while reinforcing Kenya's role as the gateway to the East African Continental Free Trade Area, a market of 1.4 billion people. Let us also remember that rail is not only efficient, but it is also safe. With an average of 2.6 million people already using the Madaraka Express each year, this commuter link will boost passenger numbers, improve safety, and save lives by reducing road carnage. My first commitment to the people of Mombasa was that we were going to reverse the decision that has been made to move rail services, to move port services from Mombasa to Nairobi. It was my first act when I got into office to reverse that decision, and today I can confidently say there is greater efficiency, there is increase in numbers in the efficient port of Mombasa. We have moved from 2012, we had the capacity and the numbers that moved through the port. Tulikuwa na TEUs 1.4 million. Today, 3 years later, the TEUs have moved from 1.4 million TEUs to now 2 million TEUs. And that is the reason why we are now expanding the port of Mombasa. I will be back here before the end of the year to start the expansion of the Mombasa port. The government of Kenya has committed another 41 billion shillings to expand the port of Mombasa so that we can make it much more efficient and we can make it bigger and better for those who are using the port of Mombasa. Kwa hivyo, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa sababu ya yale mambo yameendelea katika port yetu ya Mombasa, mzigo zaidi inazidi kupitia port yetu ya Mombasa. Imeongezeka kutoka TEUs milioni 1.4 mpaka sasa imefika milioni 2. Na ndio sababu hiyo tunarudi hapa kabla ya Disemba kupanua port ya Mombasa. Na serikali ya Kenya tumeweka shilingi bilioni 41 kuipanua port yetu ya Mombasa, vijana wengi zaidi wapate ajira, mizigo nyingi iweze kupita port yetu, na tuwe na efficiency Na capacity kubwa ya kusongesha mambo ya biashara katika taifa letu na wale wote wanaotumia port yetu ya Mombasa. Tumefika hapa kwa sababu wananchi wa Mombasa walituuliza ya kwamba wanatumia pesa nyingi kwenda Miritini pale kwa terminus ya SGR. Mtu anatoka Nairobi anatumia masaa 5 ama 6. Alafu akifika hapa Mombasa terminus anatumia masaa mengine 2 kufika hapa Mombasa mainland. Ndio tukasema tutatengeneza hii section ya kilomita 14, na mimi nafurahi leo ya kwamba sasa itawezekana kwa wana Mombasa, wafanyibiashara, watu wa hapa pamoja na watalii waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuhangaishwa na mambo ya traffic. Pia ninyi kama wananchi wa Mombasa mlitueleza ya kwamba ni bei ghali, kama ni matatu 300, 400, kama ni taxi ni shilingi 800, 1000. Lakini kwa sasa bei ya kutoka hapa CBD kilomita 0 hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Na mimi pia nataka niwaeleze wana Mombasa ya kwamba mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. Tuko na kilomita karibu 35, kwa sababu pale Dongo Kundu pia niliwaeleza watu wa Mombasa, tumeongea miaka nenda miaka rudi kuhusu mambo ya Special Economic Zone ya Dongo Kundu. Lakini jana nilikuwa na ndugu zetu waegezaji, watu wa Afri Exim Bank, kampuni ya Arise. Tumeanza jana kule Vipingo na sasa tuko na pesa shilingi milioni 500 dola ya Marekani ama shilingi bilioni 65 za Kenya kutengeneza Special Economic Zone ya Vipingo, kutengeneza Special Economic Zone ya Dongo Kundu na kutengeneza Special Economic Zone ya kule Mombasa. Pale nyuma mambo ya matibabu yalikuwa ni kama ni starehe ya wale watu wako na uwezo na matajiri kulipa. Safari hii tumesema vile katiba ya Kenya inavyosema, afya sio starehe tena ya matajiri, sio haki ya wale wako na uwezo na pesa. Afya ni haki ya kila Mkenya, hata yule wa chini. Ijumaa hii tutakuwa tunawalipia wale watu ambao hawana uwezo wa kulipa mambo ya afya. Serikali ya Kenya, vile niliwaeleza, tutaanza kuwalipia kuanzia Ijumaa hii, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, aziuze mali yake, aziuze ploti yake, aziuze shamba yake, aziuze ng'ombe yake, aende nyumbani, kwa sababu sote mbele ya katiba ya Kenya sisi wote ni sawa. Na nasema hapa Mombasa ndio county number 1 kwa mambo ya afya. Hii Mombasa County, kwa wale wa Kenya milioni 27 waliojisajili, watu wa hapa Mombasa ni karibu 800,000. Nasema pongezi watu wa Mombasa. Na tumekubaliana na kaunti zetu zote ya kwamba mwananchi akienda hospitalini atibiwe, apatiwe dawa, adungwe sindano kama ni wa kudungwa sindano, lakini aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya imetoa pesa ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa, na kama kuna hospitali inalipisha wananchi, tunataka tuelezwe ndio tujukue wale ambao wanafanya kazi hiyo tuwapeleke jela. Mombasa ni sawa, si sawa bwana?
Tumekubaliana ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeungana. Tunaelewana? Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze.